Natumai hujambo polepole mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Karibu katika episodi yetu ya kwanza ya The Political Ledger. Hapa tunakujuza mazuri na mabaya ambayo kwamba yanatendeka katika uongozi wa nchi nzima. Hapa tutakutoa taka za masikio ambazo kwamba hutozisikia pengine popote pale. Political Ledger ni kipindi ambacho kwamba kinakujia kila siku ya Ijumaa mwendo wa saa 1 jioni. Nahodha wake si mwingine isipokuwa ni Jumbe Ali, na katika kipindi hiki ambacho kwamba kitakuwa kinaenda ama hewani kwenye redio na pia katika pages zetu zote Facebook, YouTube na TikTok. Kote tunapata live. Ni kipindi ambacho kwamba tunaongelea kuhusu uongozi mashinani, kaunti na kitaifa na kimataifa kwa jumla. Na leo nimejiunga nawe na watetezi wa haki za hivi wawili ambao kwamba wana kazi tofauti tofauti, lakini kwanza acha tujiintroduce tujue ni kina nani, alafu tuendelee.
Kwa majina mimi naitwa Chidongo Wamunga, natokezea Kinango. Mimi ni mkereketwa, nafanya kazi na Kinango Let's Talk Movement na nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Athanas Mdoe Tangai, mimi nikiwa nimetoka wadi ya Makina, gatuzi dogo la Samburu, nikiwa pale mimi ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii.
Kwanza tuangalie, je, katiba ya Kenya inasema nini kuhusiana na maandamano? Tukipitia katika kipengele cha 37 cha katiba kinasema kila mtu, every person has the right peacefully and unarmed to demonstrate, to assemble and to petition to any public authority.
Naam.
Ndani imefahamika kwa lugha ya Kiswahili, pengine maybe Kizungu, ni kuwa kila mtu ana haki ya kisheria kuandamana bila kutumia silaha, bila kujihami ama nini, kuandamana, kukusanyika kwa kila ofisi ambayo kwamba ina kiserikali kupitisha matakwa yao kikamilifu.
Naam.
Nadhani nimeeleweka.
Naam. Naam, umeeleweka kabisa kwa sababu hiyo ndo sheria ama pia ni kwamba ni kipengele ambacho kinafahamika, kila mtu anafahamu Article 37. Lakini sasa unapata kwamba watu wakiandamana kama vile haki zao ama kule ku express zile frustration zao, grievances zao zinakuwa undermined na wale ambao wanafaa kuwa wanachunga, sana sana polisi.
Grievances.
So constitution kwamba ipo na kwamba inafaa kuwa wanalindwa, kwa sababu kama tuseme unataka kwenda kufanya hiyo demonstration, unafaa kuwa unalindwa na askari.
Askari.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo na si ati ni halipo katika kisheria.
Huyu bwana ameongelea kuhusu kuwa they are being undermined to demonstrate for their right. Swali ni je, ni ipi hatua ambazo kwamba ni za kisheria mtu kabla aende barabarani kuandamana afaa azifuate?
Asante. Nikirudia katika hiyo ibara ya 37 ya katiba ya Kenya ni kwamba imetupatia uwezo sisi kama wananchi kuweza kujumuika na kuweza pia kupaza sauti zetu dhidi ya masuala tofauti tofauti ambayo tunahisi kwamba yanatukera sisi kama wananchi. Na zipo zile tunasema kwamba vipengele ambavyo vilivyowekwa kama vile vigezo vya kuwezesha ile hali kuwa ya kutambulika na kisheria zaidi, kwamba kabla ya maandamano ni lazima tuweze kupeana ule ujumbe rasmi kwa vile vitengo vya usalama kwamba sisi siku fulani tutakuwa tunaandamana na tatizo letu ni 1 2 3. Na tunapofanya vile ni haki ya wale ambao ni tunaita duty bearers ama wale walinda usalama kutupatia sisi haki ya usalama wetu, kwa sababu mwisho wa siku wale tumewapatia jukumu la kuhakikisha kwamba sisi wanatulinda pasipo na kuangalia vigezo vya maandamano yetu iko namna gani. Na tukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, tukirudi pale mwaka wa 87 nadhani, wakati kina Mheshimiwa Orengo wakiwa wanapaza sauti dhidi ya uongozi wa chama kimoja, waliweza kufanya vile ambavyo mpaka hivi sasa leo Kenya inafanya vile kwamba wana notify vile vitengo vya usalama kwamba siku fulani kutakuwa na 1 2 3 na tutapitia njia fulani, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na mwisho wa siku tutamalizia katika uwanja fulani. Lakini tukiangalia katika hapa nchini kwetu mambo yamekuwa tofauti kidogo, kwamba idara za kiusalama zinapewa jumbe mapema, lakini mwisho wa siku zinaondokea kupuzia. Tunaondokea kwamba tunaona kwamba idara zetu za usalama zimekuwa ni nyingi ya kuja katika vyombo vya habari kuweza kugushi zile kwamba hatujapata jumbe hizi, hatujapata jumbe hizi. Ndio maana tunaona kwamba kuna lile mvuke ama lile joto kwamba linaweza kuamka kwamba kama mimi niliweza kupeana taarifa mapema, mbona leo hii useme kwamba sikupeana taarifa?
Mbona leo hii usimame katika vyombo vya habari useme kwamba hatukuwa notified na sisi wenyewe tuko na nakala za zile barua zetu ambazo tuliweza kuandika? Kwa hivyo naweza sema kwamba kwa kiasi fulani tunayo haja ya kujiangalia kama nchi, kama imeweza kuangaziwa katika katiba kwamba tunayo haki ya kuandamana, ni kipi ambacho kinafanya hivi leo sisi hatupewi ile haki yetu ambayo tunaidai ya kimsingi?
Naam, naam. Kuongezea, Bwana Athanas ameongelea kwamba hizi demonstration hazijaanza leo wala hazijakuwa na upeo wako wa kisasa. Unakumbuka kwamba hiyo miaka ambayo imepita, watu ama wananchi wanapohisi ya kwamba wanagandamizwa, wako na nafasi ya kwenda kujieleza ama kujipigania. Na hivyo basi hiyo kipengele inafaa kuwa serikali yenyewe inapasa kupatia protection, for kunafaa protect life, at the same time pia inafaa protect property. Lakini sasa kenye tunashuhudia sasa hii si venye constitution inasema. Kwa hivyo kuna ukiukaji wa constitution yetu deliberately, kwa sababu hauwezi niambia kwamba kama sisi tumeweka mawazo yetu, tunataka kusema tunataka kwenda kufanya demonstration, alafu upande mwingine wa serikali hawaoni umaana ama umaana wa sisi kwenda kufanya hizo demonstration. Yaani sasa wanarudi wanatugandamiza sisi, mpaka wanatuua sisi, unaelewa? Sasa naona hapo pia kuna haja ya polisi kuwajibika na kufuata hii sheria. Constitution lazima ifuatwe venye inasema.
Na pia Bwana Juma, kabla hata hujaingilia kati, tuangalie kila vuguvugu ambalo linajaribu kuja na kusema kwamba tunataka kuandamana kwa njia moja ama nyingine, ile end product ambao wanataka pale ni nini?
Naam.
Sijui kama unajiuliza swali kama hilo, kwa sababu mwisho wa siku hakuwezi kuwa tu na maandamano, uamke asubuhi upate kuna maandamano.
Naam.
Hapana, ni lazima kuna changamoto aina moja ama nyingine ambayo imeweza kukumba wananchi kwa muda, na wanahisi kwamba wale ambao waliwapatia yale mamlaka ama zile duties za kuhakikisha kwamba zinawawakilisha, tunaona kwamba kwa njia moja ama nyingine wananchi wanaona kwamba ni kama vilio vyao havisikiki.
Naam.
Kwa hivyo maandamano ni njia mojawapo ya kutuma ujumbe kwamba kuna jambo haliendi sawa, kuna tatizo katika nchi yetu.
Naam.
Labda niulize Kidongo na Athanas. Umesema kuwa ili watu waandamane huwa wana hoja yao kuu ambayo kwamba wakandamiza.
Naam.
Lakini ukiangalia maandamano ya kizazi hiki cha Gen Z ni kuwa yaani wakiamka wanakwambia "Occupy State House, occupy this." Je, unafikiria kuwa hii the word occupy, kuwa leo tunaingia bungeni, leo tunaingia State House, ndiyo chanzo cha polisi kutumia nguvu kuwarudisha nyuma singi katika majengo ya serikali?
Mimi sioni kwamba hiyo ni chanzo cha wao kuwa to be more kutumia excessive force, kwa sababu hebu turudi nyuma kidogo tuangalie historia, kwa sababu ukiona watu wanaenda kuandamana kama vile mwenzangu amesema, ni kwamba kuna kitu ambacho kinawasukuma ndio maana wanaenda kuandamana. Inaweza kuwa ni mambo na economics, inaweza kuwa pengine ni mambo na ukosefu wa kazi, inaweza kuwa pengine ni hospitali, pengine hakuna madawa, mambo yanaweza kuwa ni mengi.
Kazi.
Lakini ukiangalia the history of the struggle of Kenya, when we go back kumbuka mkoloni alikuja 1920, si ndio?
1920.
1920 ukiangalia historia ni kwamba wakati huo mkoloni aliweza kuestablish a system ambayo ilikuwa inafaa kugovern Kenya. Alafu sasa baadaye tulikuwa tumeona kwamba kuna watu walihisi kwamba hii system it doesn't work for us. Unaelewa? It works for the mzungu. Na sasa pale watu wakaanza wakataka kujipigania, wakataka kuchukua zile haki zao. Kwa mfano haki ya mashamba, land.
Wawe huru.
Land ilikuwa imechukuliwa. White settlers walichukua land, wale wengine sisi tukapelekwa maporini. Unaelewa? So groups kama vile Mau Mau wakajitokelezea. Ukija upande huku wa kwetu kumekatililiwa Menza pia walikuwa in the struggle, you understand?
Na grupu yake.
So hapo unaona kwamba already kuna wanastrugglia kitu fulani, wanapigania kitu fulani, wanapigania haki fulani. Unaelewa? Ndio wakajitoa. Lakini sasa ile system unaona ilipokuwa inajaribu ku contain situation kwamba waliwaita wale ambao walikuwa wanapigania zile haki kama terrorist, militia, watu wa militia tu hao.
Vizuri.
Unaelewa? So fast forward Hizi struggles hazijakuwa zikikuwa na system hizi struggle kama kitu nzuri. Wanaona kwa hizi struggles ambazo hawa watu wanajaribu wanapitia, sisi hatuwezi kuziweka kipaumbele, hatuwezi kupatia kipaumbele vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day ni kwamba huo wakati wa nyuma, wale ambao walikuwa wanapigania ule uhuru waliweza kupata uhuru.
Na nikirudia tu swala lako, ni kwamba tuangalie mbona tumefikia hapa kwa Occupy State House, Occupy Parliament. Tulianzia wapi? Kwa sababu nakumbuka mwaka jana June, wakati maandamano ya Gen Z yalikuwa yanaanza, ni kwamba kulikuwa na tatizo la finance bill.
June 25th.
Je, tukiangalia mimi na wewe, hili tatizo la finance bill lilitatuliwa baada ya kiongozi wa taifa kuja mbele na kusema kwamba sasa tutakata matumizi ya kiserikali, tutapunguza hivi, tutafanya hivi. Je, tukiangalia kimefanyika? Kwa hivyo Gen Z wametafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba wana compel, wanaleta lile joto hata zaidi ili kuhakikisha kwamba serikali inasikiza, ipende isipende. Na ndio maana inakuja na hizi slogans, zile kauli mbiu, kwamba hizi ni kauli mbiu tu za kuhakikisha kwamba ile attention serikali inawapatia hawa Gen Z. Haimaanishi kwamba mtu akisema leo kwamba Occupy State House basi kesho atafanya hivyo. La hasha. Hii ni kuhakikisha kwamba jumbe unanisikiza, upendo usipe, kwa sababu nimekutajia ile rasilimali ya taifa, rasilimali ambayo pia mimi mwana Gen Z najua kwamba inalindwa, ama serikali itatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba ina safeguard. Lakini mwisho wa siku ni kipi ambacho kinafanya mimi niseme kwamba Occupy State House? Ni kwamba yapo matatizo ambayo tokea tuanze maandamano, badala ya kutatua yale matatizo ndio tunazidi kuongeza ule mzigo.
Just to add, frustration kwa sababu ukiangalia kwa mfano ni kwa nini kama venye mwenzangu amesema, unaona hiyo finance bill ilikuwa tu kama catalyst, ilikuwa kama trigger.
Kweli kulikuwa na joto kabla.
Zile issues ambazo zilikuwa nyuma ilikuwa mambo na economics, mambo na ukosefu wa kazi.
Labda nikukate kakangu. It means there were underlying factors.
Ukiangalia ukosefu wa ajira
Subiri, ngoja ongea, ambazo zilichochea kabla financial bill. Hii ilikuwa ni kama sababu.
Yes.
So what are the underlying factors to the eruption of Gen Z demonstrations?
Frustration because most of the Gen Z, we lack jobs, eh? There's lack of jobs. The other thing ni kwamba uchumi pia uko vibaya, kwa sababu sasa hii ukiangalia serikali inalipa deni katika kila 100, katika mshahara shilingi 70 huwa inachukuliwa inalipa deni, inabakia 30 bob. Hiyo 30 bob iko hapo, hiyo ndio inafaa kulipa na kufanya bado maendeleo, unaelewa? So alafu the other thing ni kwamba kuna corruption, there is a lot of corruption, and then when we talk about lack of corruption, unapata kwamba hakuna developments, unaona? So these are some of the underlying issues ambazo sasa ile finance bill ilivyokuja ilikuwa kama trigger, kwa sababu finance bill ilikuwa inaongezea chumvi kwa kidonda, unaelewa?
Kidonda chumvi kwenye kidonda.
So hatuwezi sema kwamba yes, finance bill Gen Z waliweza kuipiga vita kwa sababu ilikuwa itaongeza shida zaidi.
na hata ukiangalia katika hizo underlying issues, hatusemi kwamba the current regime ndio imesababisha haya yote, hapana.
Yeah.
Ni kwa sababu tumekuwa na serikali nyingi tofauti tofauti, lakini zimeshindwa kutatua hili tatizo ambalo sisi kama wananchi tumeliona linakijirudia serikali baada ya serikali ya serikali.
Hatuwezi, yeah. Tofauti, yeah.
Nitanukuu rais juzi alisema kuwa kumekuwa na Rais Kibaki, kulikuwa na ukosefu wa kazi, kukawa na Rais Uhuru, kukawa na ukosefu wa kazi, kukawa sasa ndo mimi ndo naingia sasa mwaka wa tatu, kazi ziko vile vile. Na asubuhi nimepitia statistics, nimeona kuwa ukosefu wa kazi katika mwaka wa Rais marehemu Kibaki ulikuwa ni uko chini sana to an extent watu 135,000 pekee ambao kwamba waliwahi kupata kazi katika mwaka huu.
Yes.
Umeona? Na subiri, sijauliza swali. Sasa je, unadhania huu ukosefu wa kazi ni sababu tu ama kuna mambo mengine ambayo kwamba yanafichwa ili tu kumtia rais sifa mbaya?
Na pengine kabla tu ya mwenzangu ni kwamba sisi wananchi tunasahau haraka.
Naam.
Ni kwamba tunahukumu mtu na maneno yake.
Mm.
Tukiangalia wakati viongozi wanatafuta hizi nyadhifa, kunakuwa na maneno matamu ya kuhakikisha kwamba sisi kama wapiga kura tunaamka asubuhi tunakuweka pale.
Naam, naam, naam.
Baada ya kukuweka pale ni maneno tu, lakini haujakuwa na ile plan ya kuhakikisha kwamba una execute kile ambacho uliahidi. Kwa hivyo hata kiongozi wa taifa siku ya leo akisimama mbele na kusema kwamba tatizo la ajira sijaanza mimi, ni tatizo ambalo limekuwa hapo, ulituambia jana kwamba mimi kufikia mwaka fulani nitakuwa nimetengeneza nafasi hizi za ajira.
Mm.
Tunasubiri bado hatujaona
So matarajio
Mm.
matarajio. Kwa hivyo sisi kama wananchi
kwamba
Mm.
tuna ile hamu ya kuona kwamba huyu alituambia 1 2 3 4, mbona sasa afanyike?
19
Yeah. Na ni ukweli venye mwenzangu Athanas amesema, kwa sababu rais alipokuwa anafanya kampeni zake aliahidi
Siku za kwanza 100.
in his one year atakuwa ame create 4 million jobs. It is there, alisema mwenyewe. So unaona sasa zile ahadi ambazo alizitoa na sasa sahii hakuna ambayo tunaona inazaa matunda, inaleta more frustrations towards the youth. Not only the youth, like pia nchi nzima pia, kwa sababu pia uchumi venye tumeelezea kwamba uchumi hauko vizuri, uko vibaya.
Uko vibaya.
So these are some of the frustration ambazo tunaziona, ambazo wao wali over promise, wali over promise, wali over promise. You can say ati in my first term, ama not in my first term but in my first year nitatoa 4 million jobs.
Subiri, hiyo point yako ambayo umesema ni kama alivyosema Athanas kuwa wanasiasa maneno ambayo kwamba yani ni ya kama kupaka yani matamu kwa kwamba utasikizwa na kuamini.
Yes.
Lakini turudi tena hapa. Sasa hii ni takriban mwaka mmoja toka maandamano ya kwanza ya vuguvugu la Gen Z yaanze. Je, mpaka sasa ni athari gani ambazo kwamba tunaweza kusema hiki kilichangiwa kiuzuri ama hichi kilitokana sababu kwa maandamano ya vijana hawa Gen Z? So the impact ambayo kwamba imeleta haya maandamano haya mpaka sasa hivi ni gani na gani?
Sawa, kwanza before tuende sana, ningependa kusema kwamba one life is too many. One life is too many. Nasema hivyo kwa sababu gani? Since the demonstration zianze 2024 June, ni kwamba vijana wengi sana wamepoteza maisha yao. Vijana takriban 151 according to the Kenya Commission on Human Rights.
Takriban 22
So tunataka kutoa, we send our condolences to the families who have lost their loved ones.
condolence.
And but when we look at the gains zimekuwa mingi sana, kwa sababu kama sasa hii we're already having a conversation around how demonstrations are conducted and what is the law saying about how they're supposed to be conducted. So that's a productive conversation. And the other thing ni kwamba pia zimeleta mwamko mwingine wa vijana, ambapo sasa vijana they are calling more for accountability, which is a good thing. Si kama wakati wa nyuma watu walikuwa yes, there is watu serikali inatenda kazi lakini hakuna uwazi.
Hauoneshi uwazi.
Sasa hii at least kuna uwazi tunauona katika matendo ya serikali. The other thing pia imechipua vijana sasa hii kuna vijana ambao wako na nia ya kusimama katika political spaces waweze ku lead pia wao, unaelewa. So another thing pia katika upande wa digital ni kwamba we have seen that the digital is a very big tool when it comes to political mobilization na pia when it comes to civic education. So it may open a lot of spaces during this period of maandamano.
He talked about accountability during the demonstrations. Mpaka sasa wewe kama Athanas mkazi wa Kinango, je, umeridhika na uwazi ambao kwamba uko katika, tuje hapa Kwale County kwanza before to national government, hapa Kwale County kwanza, je, umeridhika na uwazi ambao kwamba unapatikana katika kaunti yako?
Kwanza naomba tushukuru Gen Z kwa sababu wameamsha nchi kwa ujumla. Ukiangalia kila pembe saizi inamulika serikali, na haimuliki kwa sababu ya kuikosoa, lakini kutaka kujua ni kipi kinafanyika katika serikali, ni kipi kinafanyika katika zile nyumba ama wale ambao tunawatuma.
Ukiangalia hivi majuzi kuna ambao walikuwa wameweza kushikwa kwa sababu ya kuja tu na tovuti ama wavuti ya kuangalia finance bill. Sijui kama tunaelewana. Haya yote yamekuja kwa sababu ya maandamano ya Gen Z. Juzi na jana hayapo, lakini leo yapo. Tukija katika masuala ya accountability, hususan katika hapa kwetu, katika gatuzi la Kwale, bado hatujafikia kile kiwango cha kusema kwamba in terms of accountability sisi tuko pale juu.
Kwale County.
Sijui kama tunaelewana. Na nasema hivi kwa sababu zile taasisi ambazo tumezitwika haya majukumu bado hazijakuwa wazi kutuambia kwamba kile kiwango ambacho tuliweza kukipata mwaka uliopita tuliweza kutumia hiki na kinachorudi ni hiki. Kile ambacho tunajionea ni kwamba katika vyombo vya habari leo, kesho napata kwamba sijui Kwale County kuna hivi, Kwale County kuna pesa hizi zinarudi sijui ni wapi, pesa hizi zilishindikana kutumika. Na tukiangalia in terms of service delivery bado tuko nyuma. Bado tuko na changamoto, bado tuko na gaps katika sekta tofauti tofauti katika gatuzi hili letu la Kwale. Na ndio maana nasema kwamba imeleta mwamko wa pasi na Gen Z, jamii kwa ujumla inataka kujua, je, serikali ya ugatuzi wa Kwale inafanyaje?
Endelea nini?
Inafanya nini? Yeah.
Na pia kule kuuliza maswali, kwa sababu mimi naweza sema kwamba ni kwa sababu kama viongozi hatujakubali kuulizwa maswali. Na tunapoulizwa maswali kama viongozi tunafaa kuchukulia yale maswali positively. Lakini angalia uongozi uliopo, sio tu hapa kwetu katika gatuzi la Kwale, lakini angalia nchi nzima kwa ujumla. Unapoamka kuuliza maswali, wanakuja na notion ya kwamba huyu anipendi, huyu ako hivi, huyu ni mpinzani na vitu kama vile. La hasha, tunafaa kuwa positive on accountability, tuweze kufunguka hata zaidi ili mwananchi wa pale nyanjani aweze kuelewa kwamba ile shilingi yangu moja niliipeana na ikatumika na iliyobaki ikafanyiwa.
Naam.
Wewe umeongelea kuhusu Kwale County, kwa Kwale County hakuna uwazi ambao kwamba tutarajia uwe hasa katika kupeana huduma kwa jamii. Bwana Chidongo, uwazi ambao kwamba unapatikana katika serikali kuu ya taifa umeridhika nao ama bado kuna dukuduku ambalo kwamba linakuwasha?
Mimi bado niko na dukuduku. Mimi niko na dukuduku kwa sababu kuna narratives ambazo zinakuwa driven by the government ama by the current regime.
Kama gani?
Kama kwa mfano, kama sasa hivi venye tunaongelea mambo ya demonstrations, tunafahamu ya kwamba hizi demonstrations zimekuwa peaceful. Not until when the system was trying to fight the peaceful demonstrations, kwa sababu waliona kama wanakuwa undermined. So in the process now, they are claiming that the opposition, of which the opposition is not even involved per se, it is just merely the young people just agitating for good governance and accountability. So this narrative ya kwamba haya mambo ambayo yanatokelezea sahii si they are not genuine, na kwamba zinasukumwa na opposition ni si ya ukweli, kwa sababu these concerns that are there, they are very genuine concerns. The concerns of around a lack of jobs, economics, the concerns that are very relevant and are supposed to be dealt with, the concerns about corruption, they're supposed to be dealt with. So the narrative that is coming out right now, I don't think it's a very genuine narrative, kwa sababu ina undermine whatever we are trying to pursue as a generation that is coming forward, agitating for good governance and accountability.
Vizuri. Good governance and accountability, then employment. Si ndio? So mpaka sasa whatever Gen Z are demonstrating for, have they attained or achieved those grievances?
Bado sana, bado kuna safari, kwa sababu kila kukicha tunapoingia barabarani, tunapopaza sauti, kesho ya Mungu, kila ambacho leo tulipiga nacho kelele ndio hicho kinafanyika. Tuangalie katika mzigo wa serikali kiupande wa malipo ya mishahara, sustainability of the government projects imefanyika namna gani? Haijafanyika 100% kwa sababu gani? Kwanza tuko na deni la taifa ambalo ni mzigo tunaobeba kina nani sisi. Angalia wale walioajiriwa karibu na rais, wale washauri ni wangapi? The number equates to the ministers ambao wako pale. Je, tunapunguza mzigo? Je, tunaleta uwazi katika matumizi ya serikali? Angalia zile deals ambazo zimekuwa katika nchi hii, zingine zinajulikana, zingine hazijulikani. Juzi tulikuwa na deal ya Adani ikitaka kuchukua airport for 35 years.
Who knows kwamba after ile deal ingeenda through, who knows kwamba ile airport tungeipata tena. So kupitia haya yote ambayo tunaona kwamba yanaviringa, bado tuko na safari ndefu katika kutafuta kile ambacho tunakiita kwamba accountability, good governance, quality leadership, aggressive leadership. Bado tuko na safari ndefu. Na ndio maana sasa imekuwa sasa si kibarua pita Gen Z peke yake, lakini tuangalie sisi kwa ujumla, hii jamii kwa ujumla tunafanyaje kwa pamoja, tusiachie tu kizazi cha Gen Z kimetuonyesha njia. Je, sisi wengine tunafuata wapi?
Tukiangalia sasa hii Kenya vile ilivyo, kuna vuguvugu la Gen Z, alafu na upinzani nao kwa hapo ndani. Unaona?
Kenya haina upinzani. Juzi tu walibuni broad based. After kubuni broad based, upinzani umeingia hapo.
So far Kenya tunaita Mheshimiwa Gachagua kama mpinzani because yeye sasa subiri.
Hana wabunge bungeni. Ni mpinzani tu akipiga kelele huku nje, lakini tuingie ndani ya bunge pale ambapo sheria, bajeti zinatengenezwa. Ni nani anatetea mwananchi? Wakati tumeona kwamba wabunge wetu kila kitu ni yes sir. Nani atatutetea pale? Ni nani atatetea zile punitive taxes ambazo ziko pale? Leo hii tunaongelea masuala ya SHA. Ile payslip ambayo unaiangalia wewe ndio inakatwa. Leo hii tunaongelea makato ya nyumba za sijui ni affordable housing.
Bei nafuu.
Leo hii mimi naishi Kinango, nyumba zinajengwa Matuga. Nitatoka Kinango nije niishi Matuga? Nitatoka Samburu kule nikuje niishi? Priorities. Kwa sababu tuna kile ambacho tunalilia ni kwamba kuhusishwa kwa mwananchi, ni kipi anataka. Mahitaji ambayo yako Nairobi sio mahitaji ambayo yako pale county.
Naam.
If we can, kama serikali ingekuwa inaenda region per region kutafuta the priorities per region, tungeweza kupiga hatua hata zaidi.
Lakini bwana Athanas,
Kwa hiyo subiri kidogo. Kwa hiyo the point I want to raise ni kuwa the government lacks priorities na haihusishi wananchi katika kufanya masuala muhimu ambayo kwamba kila mwananchi anataka.
Mimi sidhani, kwa sababu remember when these people, when they were campaigning, walikuwa na yani manifesto yao ilikuwa ni mswaki swafi sana, unaelewa? But again sasa kwa implementation walituambia sijui walienda wakapata kwamba hakuna pesa sijui, but
Pesa, alisema treasury imeisha pesa.
sijui imeisha pesa, but really, is that really a genuine excuse, eh?
Excuse.
It doesn't make a lot of sense. But this is what I want to say. Opposition ni kweli mwenzangu hapa amesema kwamba haipo na nguvu kwa sababu si ilichukuliwa, unaelewa, it was captured, you know? But now the youth now they are the opposition.
Opposition.
They are the opposition.
They are the opposition.
Hiyo sikatai kwamba they are the opposition, lakini in those zile nyumba za kutengeneza sheria wapo.
Hawamo, lakini
Kitu ambacho mimi nalilia ni kwamba our voices matters kama tuko kwa meza.
Yeah. Naam.
Leo hii tunaongea kama vijana, lakini tuko nje ile meza ambayo mankuli yanaandaliwa.
Naam.
Sijui kama tunaelewana. Mankuli yanaandaliwa katika bunge la taifa la Kenya.
Ni kweli.
Mankuli yanaandaliwa katika bunge la seneta. Mankuli yanaandaliwa katika bunge zote za gatuzi za counties. Leo hii niambie wewe, which effective opposition ambayo iko pale bungeni ambayo leo hii inaweza simama kidete na mwananchi na kusema kwamba hiyo sheria haitapita na haitawahi.
Bwana Athanas, kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, naomba uelezee which qualities should an opposition have for him to be qualified as an opposition in Kenya?
Being an opposition si lazima upinge kila kitu. Look for the genuinity of the policies. Look at the genuinity of those issues ambazo zinakuwa raised katika bunge, na wewe uweze kuchukua stand. Juzi jana tulikuwa tunateta kwa sababu ya finance bill kwamba imeleta punitive taxes pale ndani, lakini tuliona wabunge wetu wanasemaje?
Tuipitishe
Tuipitishe. Unapitisha, umesoma. Na tuligundua kwamba baadhi ya wabunge hawakuwa hata wamesoma, hawakujua hata kwamba hiyo sheria inasemaje ama hiyo finance bill ndio inasemaje, hata wabunge wetu wenyewe.
hata wabunge wetu.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba for us to achieve, ingekuwa kwamba kwa mfano kiongozi anachaguliwa na anasalia katika chama chake, ingekuwa inatusaidia sana. Lakini kuna political prostitution ambapo mbunge anachaguliwa leo na chama cha ODM, kesho ikifika, kwa sababu kule ameahidiwa hundi, ameahidiwa vitu vingine ambavyo hatujavijua ni vitu gani, unapata ametoka ODM ameingia.
Tukimalizia, kwa najua mimi mwajua kuongea. Hawa Gen Z and the demonstrations, kuna mahali walipata, na kama ulivyosema kuwa at least wameleta accountability, at least tumejua kuwa financial bill ilipita, ilirudishwa nyuma. Did they have, or pengine walifail wapi, ama which thing Gen Z ambao walifanya kwamba they went wrong?
Kwangu mimi sioni kama wamefail. Maybe they are just trying to see how best they are going to push their agenda. Because for example, hawakuwa wanajua venye wata counter goons. Because wao walikuwa the challenge that I see that the Gen Z are facing, ama sisi kama Gen Z tuna face, ni kwamba we do not know how maybe to go about the goons that are there. But that is not even like our problem, because ukisema unaenda kufanya demonstration, those who are in power ama the police are supposed to give us protection. Unaelewa? Kwa sababu katika hiyo sheria inasema kwamba you should come there not armed, right? Unarmed, right? But ukiangalia katika yenye kinafanyika, unaona polisi wana escort watu wako armed. So how do you counter that? I feel that is the biggest setback when it comes to these demonstrations. But so far so good, kwa sababu the gains that tumeona ni kwamba we are setting a new era. This is a new hii ball game ni tofauti sana. Si kama wakati wa nyuma. Sasa kuna technology, kuna mtandao. So for me naona kwamba we are heading towards the right direction. But at the same time, mwenzangu ameongelea kwamba lazima pia we see how best we are going to be also in the table, so that at the end of the day we also in the system trying to also advocate for the mwananchi, kwa sababu haya yote ni kwa sababu mwananchi, you understand? So the way forward maybe is for us now to come and tujitokeze, tuweze kuomba nafasi, tuweze kuongea na jamii, na pia sisi tupate nafasi, kwa sababu we are ready, we are capable of leading. It's not like we cannot lead, because mwenzangu kama leo Athanas atasema how are we going to be counted? We are not in the system, so how are we going to be counted? But sisi tunafaa kuingia sasa. Tunafaa kuingia ndani kabisa. Tunafaa kuenda kwa jamii, tunafaa kuongea na jamii yetu ya kwamba hawa jamaa, the old guard have failed us for the longest time. The old guard have failed us for the longest time. So we are ready, we have the capacity to do it. Understand? So that is the much progress ambayo hii demonstration imetupatia. But again now when it comes to mambo na the economics part of it, bado hatuja achieve. Yeah.
Labda pia nikiongezea tu hapo ni kwamba hatujakuwa na much kind of loopholes kama Gen Z maandamano. Pale ambapo naona kwamba kumekuwa na nafasi ama kumekuwa na zile gaps ni kwamba katika upande wa serikali kule kupatiana ulinzi, kwa sababu tunaposema tunataka kuandamana na kupeana notice kwa zile ofisi husika ni kwamba tunahitaji ulinzi. Lakini leo hii utakuta kwamba yule mwandamanaji ametoka na bendera ama kitambara na chupa ya maji, sawa,
Naam.
Tayari kujilinda na vitoa machozi,
tayari kujilinda na vitoa machozi.
Naam.
Wewe kama mlinda usalama unakuja na tear gas, unakuja na live bullets, unakuja na rubber bullets.
Naam. Naam.
tayari kwa ngumi, tayari kwa ngumi na kuona
Nia yako ni ipi? Sijui kama tunaelewana.
Naam.
Kwa sababu kuna yule ambaye anaingia ulingoni sio kwa kupigana, lakini ameingia kuangalia, lakini akiona mwenzake amekuja kivita, yeye pia anabadilika na anakuwa kivita mara hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi naona going forward, kile ambacho ningependekeza, vile ambavyo waliweza kuprotect State House, vile waliweza kuprotect parliament, wangekuwa na protect those businesses, kuzuia wale ambao wako na nia fiche, kwa sababu hawa ni binadamu na wanaambiwa hapa katika binadamu, na ndio maana tukiwekewa sheria, kwa sababu hata afadhali mnyama kuliko binadamu,
Naam.
binadamu.
lakini binadamu ako na akili ambayo ni kidogo zaidi. Anapoona mwenzake anafanya jambo, yeye pia anashawishika naye kuingia katika ile hali. Kwa hivyo kama ingekuwa inawekeza katika kulinda zile biashara, ingekuwa kwa na maisha na maisha, mimi hata nasema sio sana, kwa sababu kama mimi utaniacha tu nipige kelele zangu nikienda, hiyo maisha itakuwa hatarini kiasi gani, kivipi?
Na maisha pia.
Kwa sababu mimi niko pale tu, sijui finance bill, sijui finance, nikienda siangalii kurusha mawe, siangalii kufanya nini. Lakini leo hii ile nimeanza tu kupiga kelele ya finance bill, umerushia tear gas. Mimi nami nitashawishika niokote jiwe nifanye nini? Nirudishe.
So there's this aspect whereby the Gen Z don't have leaders. So they don't have tribe, they don't have denomination. Does this affect their movement?
For the longest time period ni kwamba maandamano yalikuwa ni kwamba yakionekana ni yana Yanahusishwa na mrengo fulani, lakini imekuwa na utofauti kwamba leo hii sio hivyo. Yule ambao unamtafuta, kwa sababu kulikuwa na ile picking ya wale viongozi kwamba waweze kuchukuliwa waletwe kwa meza, uweze kupata vile vinono ambavyo viko pale.
Yeah.
Mwisho wa siku wanapotea katika, kwa hivyo wanabaki kwamba hawana mtu wa kuwashikilia. Tuangalie kama the Kasmuel, tuangalie huyu the national baba mwenye amekuwa kwa upinzani miaka enda miaka rudi.
Kasmon.
Tumeona kwamba uchaguzi unapoisha anaingia barabarani. Baada ya muda tunamwona kwamba amevuka ameingia katika serikali. Kwa hivyo hicho ndio Gen Z walikuwa wanajaribu kuepuka, na ndio maana wakasema kwamba sisi hatuna kiongozi. Sisi tumeingia hapa tukiwa ni damu moja, sisi sote ni Wakenya, tumeshikana hivyo. Kiongozi wetu ni simu, kupanga mambo yetu katika online na kuingia barabarani, ili kuepuka kwamba wale kidogo waweze kupata nafasi katika. This is a fight for the general good, sio ya mtu binafsi.
Kwa sababu I want just to echo whatever my brother said.
Vizuri.
Hiyo kwa tribeless imesaidia. Kwa sababu gani? Leo hii tunaambiwa kwamba kuna jamii ndio inaandamana, hiyo ndio inapanga maandamano. Lakini tukirudi nyuma tunajiita tribeless, na hiyo imetusaidia kupinga hiyo narrative ya kwamba kuna mahali watu wana organize na community fulani. Unaelewa? The other thing pia venye mwenzangu amesema, story na leaderless. Upande wa leaderless ni kwamba it's a bit tricky because at the end of the day, this is a political space pia ambayo tunaingililia. So mwisho wa siku pia sisi itatulazimu tuingie katika hizo nafasi. So itakuwa vizuri sana endapo mwisho wa siku pia sisi tutajitokelezea na tutaweza kupigania zile political spaces na tutaweza kuenda na hiyo design. But at the same time now, when it comes to the movement itself, this is a very different ballgame because sisi hatuna shida na viongozi, tuko na shida tu na venye wanafanya kazi.
Yaani hamna shida na viongozi, lakini mna shida na uongozi.
Hatuna shida na viongozi, na uongozi, how they rule us.
How they rule.
Kwa sababu if you steal our future, well, sisi tutakuwa wapi?
Kweli.
If you steal our resources, sisi tutapata wapi maendeleo?
Kweli.
So hao hawajaelewa bado, wanafikiria bado ni ile story ya kwamba we just want to ni kubumulu ama ni kupewa kitu kidogo, alafu hiyo story imeisha hapo. So it is very different right now.
Na nadhani narrative ambayo pia imeshinda viongozi wetu ni kwamba wametuchukulia sisi kama viongozi wa kesho kila kukicha. Wanasahau kwamba sisi pia tumesoma, sisi pia tunao uwezo. Sasa hivi wasipofanya jambo, sisi we pose as a threat, ambapo that is the first failure ya wale viongozi wetu ambao tuko nao, kwamba wanaona kiongozi, ni kwa nini unipatie basari kama hutaki mimi kesho ya Mungu nikuje nikuwe. Raha la mzazi ni kuona mtoto wake ametoka katika hatua moja ameenda hatua nyingine, lakini katika nchi yetu ni tofauti. Pale mtoto anapokusema kwamba baba, mimi nami nimekuwa nahitaji sehemu yangu, unaambiwa kijana huyu ameanza kukosa adabu, kaelimu kadogo na anataka kujitakia. Lakini for the purpose of growth, mbona tusipewe nafasi? Mbona tusisikizwe na sisi?
The bottom line is, you see, the constitution, the 2010 constitution, is supposed to be implemented to the core fully.
Fully. Fully.
Unaelewa? There's independent institution ambazo ziko hapo, they're supposed to operate without any interference. Sasa hiyo ndio inakosekana na hiyo ndio inafanya sisi vijana tunaingia kwa streets. It's not like sasa we are hating on the leaders, no. We are just saying that whoever comes there to lead us, he's supposed to follow the constitution, he's supposed to implement the constitution to the core. Unaelewa?
Nakuelewa.
Yeah.
Tukimalizia juma hili, gavana wetu wa Kwale, Mheshimiwa Fatuma Achani alisema kuwa Kwale hakuna maandamano na maandamano hayatuhusu. Je, is it Kwale kuwa maandamano hayatuhusu ama what makes Kwale youth don't go for demonstration to fight for their right?
Wakati mwingine si vizuri uamshe Mungu aliyelala. Haimaanishi kwamba vijana wa Kwale walivyotulia hivi basi kila kitu kiko shwari. Hapana. Wakati mwingine tunasema kwamba hakuna haja ya kupigana vita ambavyo unajua kwa tayari unaenda kushinda. For how long have we fought for good governance in Kwale? Kuna mabadiliko? Ama ni kujipiga kifua tu kwamba mfanyeje msifanyeje, mimi ndo gavana wenu? As such. Hizo ndio maneno ambazo tunapata. Sijui kama unanielewa. Na maandamano ya juzi yalikuwa na tofauti kidogo. Pengine kama viongozi wa vijana hapa Kwale hakukuwa na ule msukumo. Na ndio maana utakuta kwamba katika hizi six coastal counties hakukuwa na msukumo wa maandamano. Na asifurahie tu kwamba pengine oh, huko hayatuhusu. Yanatuhusu.
Kwa sababu tukiangalia katika in terms of development, Kwale bado mpaka leo tunapata mgao wa equalization fund.
Kwale tuko chini sana.
Inamaanisha nini?
Tuko chini.
Bado tuko chini. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema kwamba ni kauli yake, na yeye kama kiongozi ana haki ya kusema lolote, lakini akumbuke tu kwamba umbwa aliyelala usimwamshe.
Asante.
Naam, sasa hiyo issue mimi naweza sema ni kwamba it's a narrative to divide the country, because mwenye ako sehemu nyingine ambayo haiko Kwale na anapigania haki, ni kwamba anapigania kila mtu, si hata anapigania jimbo fulani.
Sasa haki ya watu wote
Kwa hivyo isikuwe kwamba ni ati sasa kwa sababu hakuja kuwa na maandamano Kwale, basi ni kwamba wale ambao wanapigania maandamano kule kwingine kwamba haitatu benefit, itatu benefit. The other thing ni kwamba pia maandamano yalikuwa hapo 2024, ukweli ama uongo?
alikuwa.
Yalikuwa, but zile tactics ambazo walikuja nazo za kusuppress ndio pengine zilirudisha watu nyuma. Lakini hata hivyo, hii juzi Sabasaba, si kulikuwa na maandamano Mombasa? They were there.
Alikuwa
But again now wale ambao waliandamana, they were very peaceful by the way. Wale ambao waliandamana bado walikuwa wanafatiliziwa. Kwa nini? You understand? So hawa wanataka sisi tunyamaze. Alafu pia wao wanataka venye tunaendelea kunyamaza wa cluster a certain community ya kwamba hawa ndio watu ambao wanaandamana peke yao. Kwa hivyo hii issue si issue, lakini hizi issues, my friend, hizi issues ambazo zinaongelelewa when it comes to economics, unemployment, unaelewa, hizi ni issues za jimbo moja peke yake ama ni Kenya nzima?
unemployment. Kenya nzima.
Si ni Kenya nzima? So hii narrative ni ya ukabila, ni narrative ya ukabila na tunafaa kuikemea with the strongest words possible. Jana mwenzangu Athanas, uliona kenye Murkomen aliongea? Hmm? Unaona venye Murkomen aliongea? That statement itself inajaribu kutenganisha, inatuweka chini sisi, lakini pia inajaribu kutenganisha jamii,
Inatudunisha sisi kama Wakwale.
It's called divide and rule.
divide and rule, and that is very wrong. That is very wrong. Yeah. So my point is, we are supposed to be in the front line when it comes to demanding for accountability and at the same time good governance. And we are with our fellow youth. It's not like sasa kwa sababu we are this part of the country sasa hatuelewi. Tunaelewa na tunajua na tuna uhakika ya kwamba hii fight ambayo inaendelea sasa hii, it is for the good cause.
Naomba tufunge kikao hiki. Ni hivi kwa muhtasari ni kuwa maandamano yalianza mwaka jana yakawa na athari zake, wengi walipoteza maisha yao, vijana hata watoto. Juzi tu mtoto mmoja aliuliwa na stray bullet. Watu walipoteza maisha yao, watu biashara zao zimeharibiwa. Lakini swali la mwisho ni kuwa je, jinsi tunavyoandamana ni watu wanauliwa, wengine na mali zao barabarani na biashara zao. Je, hatuwezi kuandamana kwa amani tu
Tunaweza
bila kuharibu mali za wengine?
na unakumbuka venye maandamano yalipokuwa yameanza, vile tumetangulia kusema kwamba they were very peaceful. Now this is very controversial kwa sababu when the government tried to counter these demonstrations, walijaribu kuita kiongozi wa upinzani karibu, and they thinking that kiongozi wa upinzani atatatua, lakini hawakuelewa kwamba these grievances si ya kwa sababu ya uongozi, ni kwa sababu ya economics, unaelewa? So until we solve the economics of this country, hizi demonstration bado zitaendelea, unaelewa? So at the end of the day, tunafaa the government should look at the core issues. Wasikae tu watoe zile statements ambazo wanatoa sasa hivi, which are very I condemn them kabisa. Huwezi kuwa kiongozi na unatoa statements za kwamba kama wewe una demonstrate upigwe risasi. Kwa sheria kuna mahali imeandikwa kama ume shoot somebody, huh?
Shoot to kill. Tukimalizia Bwana Athanas, na story fupi tu ni kuwa yule askari ambaye kwamba alimpiga risasi muuza barakoa Last week alifikishwa mahakamani akahukumiwa kuwa alitumia extra force.
Yes.
Jana alifikishwa mahakamani akaambiwa kuwa ya kuua.
Ana mashtaka.
Je, unadhani kuwa hadi sasa atapatiwa wakili ama ataachiliwa kama alivyo? Na je, ikiwa hivyo ni funzo kwa askari wengine, inawahusu vipi ama inawafunza nini?
It's a wake up call kwamba ni lazima watu wawe na ule binadamu, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba unyama uliwatoka wanyama ukaingia binadamu, na ndio maana tunaona kwamba maisha ya mtu si chochote, na ndio maana pale mtu anaweza chukua maamuzi yoyote kwamba anapiga risasi popote.
Binadamu.
Kwa hivyo kile kisa cha yule bwana ambaye saizi amesalia peke yake rumande ama gerezani ni kwamba it is a wake up call kwa wale ambao ni walinda usalama wote, kwamba imefikia wakati tuangalie ubinadamu kama binadamu. Je, hiki ninachofanya ni sawa?
Naam.
Je, hichi ninachofanya kesho ya Mungu itakuwaje? Kwa sababu tunashindwa tu kufikiria kesho. Leo hii tumepiga risasi na tukiangalia teknolojia hivi sasa, unafanya jambo leo, kesho asubuhi kila mmoja ashajua.
Si asubuhi, the next one minute.
Kwa hivyo the next one minute kila mtu ashajua. Kwa hivyo naweza sema kwamba for the servicemen ni lazima waweze kuangalia mara mbili, kwa jicho la pili na jicho la tatu.
Naam.
Je, kile ambacho kinasemwa katika mikutano ya hadhara na wale viongozi, je, ni kila kitu tunafuata ama tunaangalia katiba vile inasema? Kwa sababu hata nimeona pia ni kama ametoa kauli kusema kwamba juzi na jana mlikuwa mnasema kwamba mtatupatia wanasheria, mtatusaidia, leo mko wapi? Niko peke yangu hapa nilipo, nimesalia tuna familia, wale wengine wako wapi? Kuna kisa pia ambacho kinaenda katika mitandao. Kuna huyu askari mwingine ambaye pia naye juzi jana alipoambiwa kwamba shoot to kill, yeye alisema kwamba hakuna kitu kama hiyo. Leo jana nasikia akapewa barua kwamba amepigwa transfer, ampelekwa karibu na Ethiopia huko, na yeye akasema kwamba peleka.
Pelekwa mpakani Ethiopia.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafaa kujifunza na tuweze kurudia katika binadamu, tuanze kuangalia sisi kama Wakenya kwa ujumla. Hii uniform kuna leo na kesho itakutoka na iwe ndio hivyo, na usalie peke yako katika ile situation ulitoka.
Ni kweli kabisa.
Tumalize mjadala huu bwana.
Ni kuongezea tu mwenzangu venye amesema ni kwamba polisi wanafaa, kwa sababu hao polisi wenyewe they normally have their act, the Police Act. Na katika Police Act ina before you shoot ama you are giving directives, supposed to be in writing. Kama venye waziri amesema kwamba shoot, lazima kwa sababu at the end of the day unapofanya kile kitendo utakuwa ukienda kotini utakuwa peke yako, utaenda na waziri. So askari wetu ni makaka zetu, ni madada zetu, wengine ni mama zetu, baba zetu. They are supposed to uphold the law. Wanafaa kuobserve the constitution. Wasichukue zile directives kama ni zimetoka kwa Mungu. Hazitoka kwa Mungu. Sisi we are guided by the constitution. So they are supposed to conduct themselves within the parameters of the law. Kwa sababu sasa kama venye huyo mwenzetu huyo ako pale peke yake, of course the due process ita take course, but sasa inafaa kuwa hakuwa amefanya ile jambo, angekuwa amefikiria ile jambo before alifanya, unaelewa? So wenzake pia ama the police supposed to look at the whole situation and act according to the constitution.
Asante, asanteni na Athanas na Kadongo. Kiufupi ni kuwa maandamano hayo yamekuwa na athari zake nzuri na mbaya, na watu hawa wawili Athanas na Chidongo wanasema kuwa serikali kikubwa, they have to practice the constitutional democracy deservedly, bila kupendelea wala kulemaa, na vijana wana haki ama kila mtu ana haki ya kudemonstrate kama katiba inavyosema katika kipengele cha 37. Pia polisi wana haki ya kuwalinda waandamanaji na sio kutila risasi na kuwadhuru au kuwaua. Kikubwa sote tu wa Kenya na sote tunafaa tuwe na amani, tuishi katika nchi ambayo kwamba ni maridhawa, nchi yenye mvuto na haiba wa pekee. Nimekuwa nami hapa
Hata na Ngai.
Chidongo wa Munga.
Menite Jumbe Ali, kikubwa ibada, shibe na furaha. Maasalam.